Asilimia nyingi ya mashabiki wa mpira kwa hapa nchini Tanzania huwa wanakuwa Simba au Yanga, asilimia kama 95 hivi. Hizo asilimia 5 vilabu vingine kama Azam, Coastal Union na club nyingine kadha wa kadha ndo zinagawana, ila asilimia 95 ya mashabiki wa mpira wa miguu hapa nchini Tanzania always wanakuwaga Simba au Yanga. Na wiki hii kutafanyika matukio makubwa mawili ya kimichezo. Moja linahusisha klabu ya Simba, lingine linahusisha klabu ya Yanga. Alafu zitakuwa ni siku mbili mtawalia. Nikisema siku mbili mtawalia namaanisha itakuwa ni 2 days consecutively. Siku ya kwanza ambayo itakuwa ni Jumamosi Agasti 3 itakuwa ni Simba Day, na siku ya pili ambayo itakuwa ni Agasti 4 itakuwa ni tukio la kilele cha wiki ya wananchi. Up to now tuko kwenye wiki ya wananchi, so Sunday au Agasti 4 itakuwa ni kilele cha wiki ya wananchi. Kwa hiyo hakuna kupoa wiki hii. Mwishoni mwa wiki hii kutafana kweli kweli. Sasa kwenye hili naloenda kulizungumza muda huu, ningependa mnipe sikio lenu alafu mnisikilize kwa umakini wa hali ya juu, cause lolote linaenda kutokea na huenda patachangamka sana siku ya Agasti 4 ya mwaka huu 2024. Kama nilivyotangulia kujuza hapo awali, Agasti 3 siku ya Jumamosi itafanyika Simba Day na kuna baadhi ya wasanii ambao watatumbuiza. Nilikujuza hapo awali kwamba hilo ni tukio la kimichezo, lakini pia huwa linahusisha mambo ya kiburudani, ya sasa burudani ya mziki kutoka kwa wasanii wa muziki mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania, sometimes hata nje ya mipaka pia ya nchi ya Tanzania. Wasanii ambao wanatarajiwa kuwepo kwenye show hiyo, kuna Chino ambaye tayari imeshakuwa confirmed, lakini pia kunaye Ali Kiba. Ali Kiba anatarajiwa kutumbuiza kwenye Simba Day siku ya Agosti 3 mwaka 2024 siku ya Jumamosi. Kwa hiyo Ali Kiba anatarajiwa kutumbuiza siku hiyo, siku ya Jumamosi Agosti 3 kwenye tamasha la Simba Day. As you know, last year, mwaka jana alitumbuiza pia kwenye Simba Day na tamasha hilo kuzidi kufana au alichangia mchango mkubwa kulinogesha tamasha hilo la Simba Day. Tumbuiza ule wimbo wake wa mnyama. Ali Kiba sasa hivi ni mnyama mnyama, ila zamani alikuwa ni shabiki wa Yanga. Lakini wasanii wengi sasa hivi unajua ni kama wamehamia Yanga hivi. Wasanii ambao mpaka sasa hivi ni mashabiki wa Yanga, yupo Marioo, lakini pia yupo Harmonize, yupo Diamond Platnumz. Right now ni mwananchi kindakindaki. Ameshasema hataki kuteseka, hataki shida tena. Hataki kuanza kupokea matokeo mabovu kutoka kwa timu yake ya zamani ya Simba. Mwanzoni kama unavyojua alikuwaga Simba kindakindaki enzi hizo, Haji Manara yuko Simba na alishawahi kutumbuiza kwenye tamasha la Simba Day, ila right now ni mwananchi kindakindaki. So Diamond pia ni mwananchi. Kitu ambacho nilikuwa nahitaji kujuza hapa ni kwamba tegemea siku ya Agasti 4 ya mwaka huu 2024 kwenye kilele cha wiki ya wananchi siku ya Jumapili, lolote linaweza kutokea kwa Harmonize kushare stage na Diamond Platnumz. Kwa nini nakwambia haya? Kwa sababu cha kwanza wote sasa hivi ni mashabiki wa Yanga, na cha pili niliona Harmonize siku ya jana alikuwa na sign contract, huenda ni contract ya kuperform au kuwa miongoni mwa wasanii ambao watatumbuiza kwenye kilele cha wiki ya wananchi siku ya Jumapili. Hapo naelewa vizuri, siku ya jana alikuwa na GSM ambaye ni mfadhili wa klabu ya Yanga, lakini pia alikuwepo Engineer Hersi Said kusign mkataba huo, kusign deal hilo. So huenda ni deal linalohusisha klabu ya Yanga, na huenda inaweza ikawa ni kuperform au kuwa miongoni mwa wasanii ambao watatumbuiza kwenye kilele cha wiki ya wananchi. El Bugatti Haji Manara alitujuza siku chache nyuma baada ya kufunguliwa kifungo chake, akasema kwamba tutarajie, sio maneno ya kwangu mimi, maneno ya Bugatti, tutarajie Diamond pia kutumbuiza kwenye kilele cha wiki ya wananchi siku ya Jumapili. Na Diamond anaikubali sana Yanga right now. Na video kama hii unayoiona ya Harmonize akiwa na Engineer Hersi Said pamoja na tajiri GSM walikuwa kwenye hoteli yenye hadhi ya nyota 5, moja kati ya hoteli yenye hadhi ya nyota 5 hapa jijini Dar es Salaam. Siwezi kuitaja kwa sababu za kibiashara, ila ndo sehemu ambayo tajiri huyo anapenda kuonana na watu mbalimbali ili kuweza kufanya au kusign madili mbalimbali kama haya. So walikuwepo pale wakasign hilo dili, lakini pia sehemu hiyo hiyo, hoteli hiyo hiyo huko nyuma, kama unakumbuka, Diamond Platnumz alishawahi kukutana hivi kama hivi hivi Alikuwepo Engineer Hersi Said, lakini pia alikuwepo GSM. So huenda Diamond alikula alisign deal hilo. I don't know kama ilikuwa ni deal la kutumbuiza au lilikuwa ni deal gani, ila kwa hali ninavyoiona inaweza ikawa naye pia alisign deal la kutumbuiza kwenye kilele cha wiki ya wananchi. Tusubirie, muda utatupa majibu sahihi zaidi. Na nilikujuza hapa jana kwamba Diamond alionana na GSM akiwa amevalia kile kiatu chake cha Balenciaga Alaska logo applique boots chenye thamani ya shilingi za Kitanzania milioni 3,600,000, the same as Harmonize. Pia siku ya jana akaenda pia kuonana na GSM akiwa amevalia kiatu kile kile kama cha Diamond. Kitu kingine ambacho kimewafanya watu waamini pengine lolote linaweza kutokea siku hiyo ya tarehe 4 ya mwezi Agosti mwaka 2024, Diamond kutumbuiza on the same stage with Harmonize, kijana wake, mtoto wake kimuziki, ni nguvu alionayo GSM, nguvu alionayo GSM, lakini pia klabu ya Yanga ilivyo na masifa nowadays. Unajua inaweza ikataka kulifanya tamasha hilo liwe kubwa sana, kuwakutanisha on the same stage Diamond pamoja na Harmonize. So hili mimi nimelichunguza na sidhani kama kuna mtu mwingine ambaye alikuwa ameshafikiria hili, lakini nimeona nikujuze ili ukae ukijua lolote linaweza kutokea siku hiyo ya tarehe 4 ya mwezi Agosti mwaka 2024. Diamond Platnumz, nguli huyu wa muziki wa Bongo Flava kutokea hapa East Africa, kushare stage moja na kijana wake Harmonize ambao hawajashare stage moja kwa muda mrefu sana. As you know, tangu Harmonize atoke Wasafi hawajawahi kutumbuiza kwa pamoja licha ya kuwa na ngoma zaidi ya mbili za pamoja. Walishawahi kufanya bado Kainama, walishawahi kufanya Kwangwaru, moja kati ya ngoma kubwa sana hapa East Africa na Afrika nzima kwa ujumla. So ikitokea wakashare stage moja na wakitumbuiza hizo ngoma kwa pamoja itakuwa ni tafrani kweli kweli. Siku hiyo itaongelewa sana. Kwa hiyo huenda GSM anaweza akalifanikisha hili. Ndio maana ameenda kuongea na ndio maana alikuwepo kwenye mazungumzo ya wasanii hao wote wawili. Tutegemee lolote linaweza likatokea. Maoni yako wewe ni yapi kuhusiana na hili? Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Mr. MIDDLE Middlesimba, hayo ndo majina yangu. Bye bye till the next time.